Wamejipanga huko bwana, tunapata mtoto wa kiume mpaka ultrasound ni zikaonyesha kabisa kwamba ni mtoto wa kiume.
Imeonyesha kiume, lakini amkuja azaliwa wa kike.
Hamadi kaja mtoto wa kike, kiasi ya kwamba baba ukikutana na baba mwenye akili ambazo zimechachamaa zinapigwa na stress kama mimi hapa, aisee, utampeleka huyo mtoto kwa baba yake.
Kweli mimi mwenyewe hiyo nishaikukutuona. Hey. Taja namba ya ujumbe mfupi wa maandishi
Namba ya ujumbe mfupi wa maandishi 0683 80 29 66.
0683 80 29 66. Hizo dhambi unazoziona wewe Rita, tulia, kwa sababu hapa tupo na daktari mbobevu wa kutatua changamoto za uzazi kwa wanawake na wanaume, naye si mwingine, namleta kwenu mabibi na mabwana, Dr.
Ndivyo. Ndivyo.
Shadidu Swaibu.
Watu.
Karibu sana Dr. Shadidu.
Okay. Asante sana Yusta, eh. Huo ukaribisho ni wa moto. Yes,
Kwa sababu mambo unayokuja kuzungumza hapa ni mambo nyeti, mambo mazito.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Watu wamekaa na kalamu na karatasi huko waliko, wanaandika, wanataka kujua inakuwaje, mbinu ni zipi.
Ndio.
Kule ukweni kashanuniwa, amezaa midume tupu, amezaa mijike tupu, namna gani, nani atalikuza jina la ukoo unatuzalia watoto wa kike peke yake, inakuwaje hii?
Wewe.
Kwa sababu watoto wa kike wakiolewa wanaenda kukuza jina la ukoo mwingine.
Ni kweli.
Wajukuu watakaozaliwa hapo sio wajukuu wa nyota, ni wajukuu wa Chamungu. Mtoto wa nyota kaolewa na mtoto wa Chamungu, ni ukoo wa Chamungu ndio unakuwa. Karibu sana Dr.
Inauma sana.
Shadidu. Inakuwaje hivi? Inawezekana kwamba mimi na mume wangu tukakaa tukapanga na sio Mwenyezi Mungu? Sio swala la Mwenyezi Mungu hapa hii.
Okay. Yes, kwanza niwashukuru sana Edson, Rita pamoja na Yusta kwa nafasi hii, na pia nimshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu ni kwa neema zake.
Naam.
Yes.
Amin.
Na huwa tunasema kwanza uzazi ni baraka.
Hakika.
Kwa hiyo muda mwingine wakitokea hao hao wa kike tu na wa kiume tuwe shukuru tu, kwa sababu kuna ambao pia wanawakosa hao ambao ni wa kiume.
Sawa sawa.
Yes. Mimi naitwa Shadidu Swaibu kama nilivyotambulishwa, ni daktari wa magonjwa ya wanawake. Lakini unajua ukishasema mwanamke bila mwanamume bado anakuwa hayuko mwanamke vizuri. Kwa hiyo ni magonjwa ya uzazi kwa ujumla.
Ni kweli. Sawa sawa.
Na huwa tunasema kwamba inakuwaje mtu anapata watoto wa jinsia moja peke yake bila kupata jinsia nyingine. Inawezekana ni matamanio ya kila mtu. Trip ya kwanza upate wa kike, trip ya pili wa kiume. Mfano mimi nilikuwa nataka mtoto wa kike, lakini yes, lakini wamechanganyikana.
Wewe hapo Mungu akakupa kiume. Ha, dokta mwenyewe
Tena dokta jamani.
Ndo hivyo.
ameshatanguliza mwanzo. Kumbuka msingi alioweka mwanzo ni mambo ya Mungu.
Yes. Kwa hiyo muda mwingine tunapanga, lakini hii ni scenario au ni analysis ambayo sio 100%.
Sawa sawa.
Lakini ina asilimia 85 ya kuweza kuleta matokeo.
Kuleta matokeo.
Mimi naweza nikakwambia kwa sababu ilitokea hivyo na sababu zangu. Kwa hiyo kwa mwingine ukiweza kuifuatisha vizuri, huwa inafika hatua ambapo unapata matokeo ambayo ni mazuri kabisa. Kabla ya kufikiria mtoto wa kike na mtoto wa kiume, lazima ujue kama ni mwanamke uzazi wako uko vipi. Unaweza kuwa una struggle tu kutafuta huyo wa kike wa kiume, kumbe usipate wote kwa sababu mayai hayapevuki, kwa mfano mirija ina shida na vitu kama hivyo. Kwa sababu swali limekwenda specifically kwa ajili ya jinsia, naomba niende moja kwa moja upande huo.
Okay.
Kama tunavyojua mwanamme ana mbegu mchanganyiko. Yani mbegu tuna kisayansi, sasa sitaki kuongea sana kisayansi ili watu, yes. Mbegu za yes, kumbe ulikuwa vizuri sana Yusta, yes.
Kwamba ndio zile tumefundishwa shule X na Y sijui.
Mwanamume ana mbegu mchanganyiko, lakini mwanamke ana mbegu ambazo ni aina moja, XX.
Ambazo ni X.
Yes, ndio. Kwa hiyo ukija kuangalia hizi mbegu ndo zinatumika katika upande wa fertilization au kurutubishwa.
Naam.
Sasa hapo kabla ya kujua jinsia na kuangalia siku za kupata mtoto wa jinsia, lazima tuangalie kitu kinaitwa mzunguko. Kuna tofauti kati ya mzunguko na siku za period. Watu wengi sana huwa wanachanganya.
Ndio.
Tukisema siku za period ni zile siku ambazo mwanamke anakuwa anatokwa na damu.
Sawa.
Sawa. Kwa wanawake huwa inavari pia. Kuna ambao wanatokwa na damu siku 4, siku 5, siku 6 mpaka siku 7.
Naam.
Na huwa inaenda kwa kupungua pungua. Lakini tukisema mzunguko ni ile siku, for example amemaliza siku ya 7, atahesabu siku pale mpaka anapoanza kupata mzunguko mwingine.
Yes.
Pale ndo tunasema sasa mzunguko wake ni wa siku 30, ni wa siku 28, ni wa siku hivyo hivyo.
Au 21.
Mizunguko pia huwa inatofautiana. Kuna changamoto ya wale ambao mizunguko yao haijawahi kuwa constant.
Sawa sawa.
Wapo. Mwezi huu anakwenda 28, mwezi ujao anakwenda 30, mwezi ujao anakwenda 27, mwezi ujao anakwenda 34. Wapo watu wa namna hiyo. Kwa hiyo sasa tukitumia hii scenario nitaelezea mara mbili.
Okay.
Kwa wale ambao mzunguko wao ni constant, anajijua kabisa kwamba mzunguko wangu ni siku 28.
Sawa. Au mwingine anajijua kabisa maisha yake yote mzunguko wake ni siku 30. Hapa tunachokiangalia, tutaangalia vitu vitatu. Siku ya kwanza tutaangalia siku ambazo ni za salama, ambazo mtu hawezi kubeba mimba. Namba mbili tutaangalia siku ambazo ni za hatari.
Mimi napenda kusema siku za baraka.
Sio hatari, yes. Kwa hatari ambao hawajaingia kwenye ndoa wanaona kama ni hatari.
Maana anapatikana kiumbe pale. Ah, ni hatari.
Ushaelewa? Yes. Lakini pia kuna ile siku ambayo tunasema ni siku adhimu ya ovulation, ya yai linakuwa linatoka katika kupevuka.
Naam. Kupevuka.
Yes. Kwa hiyo for example, huyu mtu ambaye ashajua mzunguko wake ni wa siku 28, huyo ni rahisi sana. Huwa tunamwambia kicalculation kikawaida, kisayansi kuna mfumo ambao huwa ni complicated na wanawake wengi sana huwa hawawezi kuangalia mzunguko wao. Kwa hiyo huyo tunamwambiaga kata nusu. Kama ni mzunguko wa 28, nusu yake si ni 14.
Ndio.
Kwa hiyo we ovulation yako ni siku ya 14.
14.
Lakini bado hormones zinabadilika.
Sawa sawa.
Wanawake maumbile yako tofauti. Kwa hiyo huwa tunamwambia kihatari zaidi, ovulation inaweza ikawa 14 au ikawa 15 au ikawa 13. Huwa inabadilika. Ushawahi kusikia mtu anakuambia nimeshiriki siku ambazo ni salama lakini ikapata mimba.
Ujauzito.
Au nilikuwa natafuta mtoto wa kike lakini nimejikuta nimepata wa kiume.
Wa kiume.
Ni kwa sababu maumbile yanatofautiana. Na haya mpaka uende kwenye vipimo sasa, kiscenario hivi huwezi ukaangalia. Kwa hiyo for example huyu wa mzunguko wa 28 atajua kwamba ovulation yake ni siku ya 14.
Ukaelewa.
Kwa hiyo tunachukuaga siku 4 ukirudi nyuma. 14 ukichukua 4 kurudi nyuma ni 13, ni 12, ni 11 na 10. Hizo ndo siku ambazo mtu ana uwezekano mkubwa kupata mtoto wa kike.
Kwa mwenye mzunguko wa siku 28.
Kwa mwenye mzunguko nimetolea mfano mzunguko wa siku 28. Kwa hiyo hata mwenye mzunguko 30 the same applies.
Anakata nusu.
Atakata nusu, itakuwa ni 15, atarudi nyuma siku 4. Tumeelewana. Lakini hapo kwenye kurudi nyuma siku 4 huwa exactly ni siku 3. Hii siku ya 4 tumeiongeza kwa sababu miili inatofautiana.
Sawa sawa.
Kuna mwingine pia anaweza akawa anacheza akacheza hivyo, kumbe akawa anahisi yeye yuko salama, kumbe tayari mwili wake umeshaanza kufanya nini? Unakwenda na anakwenda kubeba mimba. Kwa hiyo huwa tunasema siku 4 ili uwe katika sehemu ambayo ni safe side. Kwa hiyo ukichukua 14 bado unaongeza siku 4 mbele, ni siku za kupata mtoto wa kiume. Sawa. Ni kwa sababu gani? Mwanamume kama tulivyosema kwamba anatoa XY, mwanamke anatoa XX, na mbegu ya kusaidia kupata mtoto wa kike ni X ambayo huwa ina uwezo wa kukaa muda mrefu. Sawa. Inatembea taratibu sana lakini ina uwezo wa kukaa muda mrefu.
Mrefu.
Tuelewe kabisa mfumo mwanamke kwamba uko na kemikali ambazo zinaharibu hizo mbegu na kulinda ili ziweze kuwa katika ubora. Kwa hiyo ndio maana tunasema huyu mtu akishiriki siku ambazo ni siku ya 10, 11, 12, ile mbegu itaendelea kuwepo ya X. Ya kiume itakuwa tayari imekufa kwa sababu mbegu ya kiume inakaa ni masaa, ikienda sana masaa 72, japo nyingine wala hazifiki huko, masaa 24, masaa 30 anakuwa tayari zimeharibika. Kwa hiyo mpaka kuja kufikia ovulation siku ya 14, hii mbegu ya kike inakuwa bado ina survive. Sawa sawa, ndio maana inakuwa ni nafasi kubwa sana ya kupata mbegu ya mtoto wa kike.
Shikilia hapa.